Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.
Mimi naitwa Mary, naishi Dar es Salaam. Nilikuwa naishi mkoani, nilikuwa naishi na mama wa kambo, lakini akawa ananinyanyasa sana. Sikuweza kufanikiwa kuendelea na masomo. Ilibidi nitoroke nyumbani niende mjini, ndo nilipokuja kwenye huu mkoa wa Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nikapata kazi za ndani, nikawa nafanya kazi kama house girl. Lakini baadaye baba mwenye nyumba akawa ananitaka, nikawa namkatalia, lakini alinilazimisha sana. Mwisho wa siku alijaribu kunibaka. Alipokuwa ananibaka, mke wake alitufumania, akahisi labda mimi ndo niliyekuwa namtaka yule mume wake, na mume wake kweli alinigeukia mimi akasema kwamba mimi ndo nilikuwa namlazimisha. Yule mwenye nyumba alinifukuza. Mwisho wa siku nikaishia kuhangaika mtaani, kuhangaika mtaani. Baadaye nikaingia kwenye magrupu ya kujiuza. Nilihangaika sana, nikawa najiuza, lakini nilikuwa nakutana na matukio mengi ya ajabu sana katika hiyo kazi niliyokuwa naifanya. Changamoto ni nyingi, unakutana na watu wengine wanakufanyia vitu ambavyo sio sawa. Niliishi maisha magumu sana. Mwisho wa siku niliamua kujiingiza kwenye madawa ya kulevya kutokana na changamoto nilizokuwa nakutana nazo kazini. Kiukweli napitia changamoto nyingi sana. Nilipitia hali ngumu, niliharibika sana. Nilijichanganya na watu ambao sio sahihi. Nilijikuta naingia kwenye magrupu ya watu wa ajabu. Nikaanza kuuza madawa ya kulevya. Nimeshakamatwa mara nyingi sana, nimeshalala kituo cha polisi mara nyingi sana. Lakini sikuwa na msaada. Sina ndugu mjini, sina mtu ninayemjua. Naishi na watu nisiowafahamu. Niliishi maisha magumu kwa muda mrefu sana. Mpaka nilifikia hatua nikaona maisha ya mjini sasa yamekuwa magumu. Mara ya mwisho nilitoka kituo cha polisi, niliwaambia shida yangu, walinipa nauli ya kurudi kijijini kwetu. Walinilipia basi nikarudi kijijini. Lakini pia maisha ya kijijini sikuyaweza kwa sababu sikuzoea, ni muda mrefu sijaishi kijijini. Kwa hiyo sikuweza maisha ya kulima. Nilienda kijijini nikaanza kufanya vitu vya ajabu. Nikawa naishi yale maisha niliyokuwa naishi mjini na kijijini kwetu hayo maisha hayastahili na wala hakuna mtu aliridhika nayo. Kwa hiyo niliona maisha ni magumu. Ilibidi nifanye tena mpango nipate tu nauli ya kurudi tena mjini. Nilifanikiwa kurudi mjini tena. Nikaendelea na ile kazi, nikabadilisha sehemu ya kuishi. Nikaendelea tena na ile kazi ya kujiuza. Lakini ilifika mahali nikakutana na changamoto. Nilichukuliwa na mtu mmoja, lakini kumbe ana kikosi cha watu wengi sana. Wakaamua kunifanyia uoni, wakanilawiti, wakanifanyia vitu vingi vya ajabu. Kiukweli ilikuwa ngumu kwangu, maana kwanza nilijikuta niko hospitali. Nilisaidiwa tu na Wasamaria wema kupelekwa hospitali. Nilikuwa na hali mbaya kiukweli, niliumwa sana. Nashukuru katika watu walionisaidia kunipeleka hospitali, kuna mmoja wao aliamua kunisaidia.
Akaamua kunipa kazi, akanirudisha tena kwenye kazi za ndani. Lakini changamoto yangu ilikuwa ni ile ile. Na pia kulingana na jinsi ambavyo nimezoea kuwa huru, nilishindwa kufanya ile kazi. Nilishindwana na mama mwajiri wangu, ilibidi niondoke tena. Nikarudi kwenye maisha yangu yale yale ya kujiuza na madawa ya kulevya. Mwisho wa siku niliathirika pia na madawa ya kulevya. Nimepitia changamoto nyingi sana, lakini namshukuru Mungu kwa sasa nimepata mtu anayenisaidia, amenipa kazi na sehemu ya kuishi. Kwa sasa hivi naishi maisha mazuri na ninafanya kazi nzuri. Namshukuru Mungu, ila bado changamoto ya maisha yangu inaendelea kwa sababu bado sijapata kile kitu ambacho ninachokihitaji. Lakini kiukweli kwa hapa nilipofikia kwa sasa naamini kwamba maisha ninayoishi ni mazuri. Kiukweli ningependa kuwashauri wasichana wenzangu na mabinti wadogo, hata kama unapitia changamoto, najua kuna wengi wanapitia changamoto kwenye familia zao. Najua kuna wengine hawana wazazi kabisa, kuna wengi wamekata tamaa. Lakini nawashauri kwa maisha nilopitia, nawashauri wasikate tamaa, wajitahidi tu wasome kwa sababu elimu ndo msingi wa maisha yao.
Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.